Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni shangazi wa Neema. Leo tumemsend off. Actually sisi ni kama tumemaliza. Si ndio jamani? Tumeridhika, tumefurahi na tuna imani na anakokwenda. Kwa hiyo kwa ridhaa ya wazazi na kwa familia nzima leo tuko tayari kumkabidhi Neema kwenu. Yes, so she's ready to go. Ndo nakabidhi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asante shangazi kwa kunikabidhi Neema, lakini nilikuwa naomba kwa siku ya leo na kesho, naomba unitunzie Neema, nimfate Jumamosi.
Nafikiri kule nyumbani tumeshafunga chumba, vitanda tumehamisha na tumeshakabidhi mtu mwingine chumba. Kwa hiyo hatuna chumba na hatuna kitanda cha Neema tena. Kabati limeshapakiwa, kwa hiyo hatuna pa kumweka Neema.
Tafadhali shangazi, naomba unihifadhie Neema hata kwa sebuleni, nitunzie hata sebuleni, lakini naomba kwa siku ya leo.
Hatuwezi kumlaza Neema sebleni.
Ndio.
Hiyo itakuwa ni ngumu. Hajazoea kwanza, atashangaa. Kwa hiyo shangazi, wewe jiangalie niweze kupata mahali pa kumweka mpaka Jumamosi.
Haya shangazi.
Hii ni ya 5 star hotel. Shangazi, Neema hawezi, hii haitawezekana kwa sababu Neema ni mtu wa standard. Nafikiri mwenyewe umeona matukio hapa. Kwa hiyo lazima nihakikishe analala mahali ambapo panaeleweka. Na usalama pia, mtakuja kutudai kama hatakuwa salama mpaka Jumamosi. Kwa hiyo shangazi, hebu fikiria hilo tena.
Usifanyie hivyo, nitakosa nauli ya kwenda Morogoro. Nitakosa nauli ya kurudi Kahama.
Kidogo tuongeze tumalize.
Kweli hali yangu ngumu, nimekuja tu kwa nani lakini
Amen. Nimeridhika. Neema atapata 5 stars na atakuwa secured mpaka Jumamosi. Shangazi, asante sana, Mungu akubariki na kuhakikishia usalama wa Neema.
asante shangazi. Nashukuru shangazi.
Asante.
Asante, ubarikiwe.
Papa asante, kweli we ni Mungu. Kama una hasule lazima utulie, ujivunie, ubangaize. Baada ya kazi lazima utakite, uburudike, jiachilie.
MC Kato Kisha baby.